Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu wote Waislamu, wasokuwa Waislamu, hii dawa ni mzuri sana kwa matibabu ya kila aina yoyote, presha, sukari, magoti, maguu, ukijisikia mzito, homa, inatoa maradhi mengi sana ndani ya kiwiliwili, na unaitumia muda wa mwezi mmoja, halafu yenyewe unaichemsha na usitie yote, unabandika kama tembe kama 20 hivi, unaichemsha kidogo, unakunywa kwa mara tatu kwa siku. Na hii inapatikana maduka ya Wahindi ambao kwenye spices. Hii ni kama spice ya Kihindi, ushafahamu eh? Hii ni spice za Kihindi, katika zile dawa za Kihindi Hindi, katika thelathini nini utaipata hiyo pia, ushafahamu eh? Sasa hiyo dawa hiyo ni dawa mzuri sana, inatoa maradhi yote ndani ya kiwiliwili, ikiwa una moyo, ikiwa una nini yaitwaje, kichwa, macho hayaoni vizuri, baridi ya mwili, paralyze nini, zote hizo inatoa toa yote hiyo, lakini mpaka uiamini, useme bismillah, mimi hii dawa naiamini, basi inaweza kutoa maradhi yote ndani ya mwili wako kwa muda mwezi mmoja. Ikichelewa sana mwezi mmoja unusu mpaka miezi miwili, lakini after that wewe huna kufanya kitu chochote, inshallah itakuwa minalfaizini kwako, kwa sababu kitu chochote mpaka ukiamini. Ukiamini dawa aina yoyote hii itanipoza, basi inshallah minalfaizini itakupoza. Haya yangu ni hayo, ndugu zangu Waislamu, sambaza hii kwa kila Muislamu na asokuwa Muislamu apate kutumia hii dawa, ni mzuri sana. Unaichemsha, ukitaka kunywa na sukari kama chai vile, unaweza kunywa na sukari, kwa sababu inavunja nguvu ya sukari pia katika mwili wako. Ukitaka kutafuna unaweza tafuna, lakini mpaka ujue kuiblind, unaweza igrind, ushaona eh? Unaweza kuigrind ukitaka ukaigrind yote, ukatia vijiko 2 kila siku kwa buli ndogo, ukaichemsha ukanywa, kisha ukatia sukari ama asali, wherever utakavyo kufanya. Ikiwa una tangawizi pia waweza kuitanganya, tangawizi mbichi, sio ya unga, ya unga sio mzuri. Tangawizi mbichi pia unaikatakata, unaichemshia pamoja. Okay, hiyo ni dawa mzuri sana, imetibu watu wengi sana, maradhi mengi imeatibu. Haya, kwa hivyo inshallah min alfaizin, wapasie ndugu zangu wote Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sawa, okay, shukran.